Ujana unapita. Hebu ibebe kwamba nimepata fursa hii kwenda kwenye program ya BBT, Better Future Tomorrow, si ndio hiyo? Eh? Building better tomorrow. Anyway, building better future tomorrow. Kwa sababu ni kesho iliyo njema ile. Ni kesho ile. Mimi nimepata fursa ya kwenda kwenye mradi wa kujenga kesho iliyo njema kupitia mimi nikifanya vizuri. Mnufaika wa kwanza ni nani? Ni mimi. Mnufaika wa kwanza. Ukishatengeneza wewe maisha yako, maana yake wanaokuzunguka, Mungu akikupa familia anakuwa mnufaika wa pili. Ya tatu sasa ni yale matawi wanaokuona. Nilikuwa na mtu mwingine hapa jana anatamani Afrika. Unaelewa? Sisi Afrika, Mheshimiwa Rais amekwambia tunatamani sisi nchi hii ilishe bara la Afrika. Kwa hiyo ni lazima mwanze kwanza wewe mwenyewe ni matamanio ya build up. Usije ukasahau matamanio yako, ukasema mimi ningetamani hapa vijana wa Njombe wote kupitia shamba letu. Ah ah. Kwa sababu hao vijana wanalima, wa Iringa wanalima. Wa Mbeya wanalima. Ukianza sisi kwenye mavuno ya mpunga, nenda baadaye ni vijana wanavuna mpunga kule kwenye eka moja gunia 30 35. Mna vijana wenzenu mnafahamiana hapa Njombe wana mashamba ya miti. Kwani Nemes ni mzee? Si anaimba parachichi? Kwani ni mzee? Nemes sio mzee. Hapa tuna vijana wengi wana mashamba ya parachichi. Hata kwenye mashamba umepata bahati ya kuingia kwenye program. Miongoni mwenu hapo kuna ambao wana mashamba ya familia. Kwamba mimi nyumbani kwetu baba alinipa eka 2. Sasa una customize kile unachokiona kwenye program, unakimbia nyumbani, unaanza nyumbani kwenye shamba lako. Kwa sababu sio kwamba watu wote walioenda pale hawana mashamba. Msije mkawa kama wafugaji. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero. Wafugaji wanagombana na wakulima. Nikawaita wafugaji. Nikawauliza, wewe una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 500. Unaweka ngapi? Na eka 200. Unaona ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 50. Unaweka ngapi? Mimi na eka 150 tu. Unaona ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 30. Unaweka ngapi? Na eka 20. Unaona ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 100. Unaweka ngapi? Na eka 2000. Nikamwambia sasa, kwa nini ukapigwe faini Tanga wakati wewe una eka 200 za wewe kuuza ng'ombe 10 ukachimba kisima, ukachukua heka 50 ukalima malisho, ukaweka, ukavuna? Ukihesabu faini zote kwa mwaka ungekuwa umechimba kisima. Ndio ukipita Morogoro, ukipita Mvomero na Morogoro upande wa kulia hapo utaona kuna mtu anaita shamba kubwa. Ukienda stand ya Dodoma ya Morogoro pale utaona wanapanda magari kwenda Dodoma karibu na chuo cha TANESCO hapa, chuo cha Waislamu, TANESCO ya barabarani. Kuna mtu ameandika Longido Guest House. Yule ni mfugaji anaitwa Shamba Kubwa Longido. Tukiongeza shamba kubwa, una ng'ombe zaidi ya 3000. Unamiliki ardhi zaidi ya 4000. Kwa nini ng'ombe wako wakapigwa faini Manyara, wapigwa faini Tanga? Kwa nini usichimbe kisima? Tukamletea watu kituo cha malisho Kibaha, tukawaleta watu. Wakamfundisha namna ya kuandaa malisho. Tukaambia watu wa mamlaka, wakamsaviria shamba lake, wakapima maji, akachimba kisima chake. Wakaja watu wakamfundisha namna ya kujenga, kureserve malisho baada ya kuyavuna. Wakamfundisha namna ya kunenepesha. Ni watu wa mwanzo kuanza kuuza ng'ombe mwaka 2013, ng'ombe mmoja shilingi milioni 2. Sasa wewe uko kwenye program. Kabla hujasema shamba haya ya serikali, unaanza kujiuliza, kwani mimi nyumbani kwetu sikuna ardhi? Na mashamba huko yanahangaika tu. Pale babangu au mamangu aisha niambia, bwana wewe kwenye hapa nyumbani kaeneo waka ka kwako. Kimbia ka customize pale. Unaiprocessia hati, unaiweka, unachukua akili ile kwenye mradi, unakuja hapa unafanya. Unakuja unasema sasa jamani, mkuu wa mkoa, mimi na eka moja hati yangu hii hapa. Nilikuwa naomba mnisaidie watu wa benki wanifungie hapa miundombinu ya drip. Heka moja kwa drip irrigation ni milioni 2. Wanafungia mfumo mzima na tenki. Kama tunataka kuchimba kisima tunasema okay, kwani RUWASA kumchimbia kisima shilingi ngapi? Milioni 15 au 20. Mchimbieni. 15 ongeza milioni 3, milioni 18. Unajua hapa ni project ya milioni 20. Aingie kwenye kulima viazi. Sasa unaweka wa kumwagilizia. Kwa sababu kwa weather ya Njombe utalima viazi na vitatoka mkoa mzima huu wa Njombe. Kwa sababu nimechukua mbegu ya hapa nimeenda kulima kijijini kwangu Suguti na nimevuna. Nimevuna hivi hivi viazi. Nimepeleka Musoma kwenye joto nimevuna. Sasa wanasema kwa heka moja ukienda pale Mtwango Tuna watu pale wanavuna gunia 180, nadhani madam anajua. The best mwaka jana tulipata mtu alikuwa anavuna gunia 206. Sasa gunia 100 tuchukulie kwamba plus or minus gunia 150. Uziuzie pale shilingi 70,000 70,000. Haukosi milioni 10. Sasa kwa sababu una irrigate, una advantage ya kwenda mara mbili. Tuseme kwamba huhitaji crop rotation, kwamba mwaka huu nitalima viazi tu. Ina maana kuna wakati utavuna viazi wakati wa msimu wa viazi vingi. Kuna wakati utavuna viazi, viazi havipo kabisa. Gunia ni shilingi 150,000. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi kazi yetu ni kuweka kifua madirisha ya benki za kilimo, CRDB na NMB na Azania, kuhakikisha kwamba yanakulinda kisima chako na ile mifumo yako ya umwagiliaji, lakini nyumbani kwenu. Oh, uingii gharama ya kujenga nyumba ambapo pale ni kwenu. Kwa hiyo tayari security ya kwanza ipo. Chumba pale nyumbani, kama kuna chumba kimezagaazagaa, ndio chumba cha magunia. Lakini ukisha kujiconnect na madaraka, kwa sababu huu ni mkoa ambao viazi vinazalishwa, maana watakuja kuchukua shambani, watavuna wenyewe. Mimi nalima nyanya Musoma, magari yanatoka Kenya yanakuja pale, wanakuja pale magari manne, kila gari wanahitaji vibarua 40. Kwa hiyo pale kijijini kwangu wanakuja vijana 160. Wanavuna wanaweka wenyewe. Mimi hata wanaipa tu pale hela zao wanaondoka. Siingia hata kuvuna. Kwa sasa benki wanadili na wewe kwenye milioni 20, tunasema wakupe grace period ya muda. Ukianza mavuno unaanza kufanya marejesho. Sasa kama unalima mara tatu kwa mwaka, eka yako moja tu unaimanage. Baada ya miaka 2 hela hata umemaliza, then you are safe. Au unaangalia ni mazao gani wakati gani hayapo. Experience Njombe. Kuanzia mwezi wa 12 nyanya hazipo. Kuna muda hapa Njombe kindoo cha nyanya ni shilingi 4,000. Kuna muda hapa Njombe ndoo ya kindoo kile kidogo cha nyanya cha lita 10 shilingi 15,000. Leo ukienda pale sokoni gunia la viazi shilingi ngapi? Ukichukua kilo ya viazi, kilo ya vitunguu ni shilingi ngapi? Kilo moja, eh? 3,500. Maana gunia ya vitunguu la kilo 100 shilingi 350,000. Kwa hiyo chukulia kwamba atachukua kwa shilingi 200,000, weka ushuru, weka gharama za hiki, weka gharama za hiki. Mbegu ya vitunguu kwenye eka moja na mahitaji yote ya vitunguu kwenye eka moja itaenda kama milioni 3. Ukisimamia we mwenyewe vizuri, ukapata tu hadi gunia 100 hadi okay 70, ukiuza 100,000 moja ni milioni 7. Sio biashara ya osa, watu wanafanya, watu wanafanya. Sasa unajua ni msimu upi vitunguu havipo? Leo tunasema mvua ya El Nino. Unajua maana yake? Mvua ya El Nino yake ni kwamba nyanya zitakosekana. Kwa sababu atakaweza kulima nyanya kwenye mvua lazima awe ni mtu mwenye mtaji, kwa sababu madawa ya nyanya yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe una kasa, una calculate, una connect. Soko lipo hapa. Bahati nzuri sisi mkoa wetu tofauti na mikoa mingine, wanunuaji wa horticulture ni wengi, wanakuja kununua hapa. Kwa hiyo naangalia tu, kuna wakati haiendi vizuri. Unavuna viazi ni vingi, gunia shilingi 50,000. Sasa 50, mimi niliwahi nikiwa Simiyu tulipata changamoto ya bei ya pamba. Wakulima wanataka bei ya pamba iwe shilingi 2,000 ili walipe. Lakini kumbe sisi tunaona kwamba bei ile ni ndogo kwa sababu heka moja mkulima anavuna gunia kilo 300. Kwa laki 2,000 anapata shilingi ngapi? 600,000. Mwenzake Sudani au Cotonou Benini heka moja anapata kilo 2,000. Kwa hiyo hata akiuza 500 mia